Wakizungumza katika zoezi la upandaji wa mikoko katika bonde la Shidi, wajumbe wa sheha pamoja na kamati za uvuvi wamesema Shidi ni eneo ambalo lilikuwa na haiba nzuri ya kijani. Kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza, imepelekea kupungua kwa uoto wa asili. Aidha, uongozi huo umesema hautamvumilia mtu yote atayekwenda kinyume na utaratibu wa uharibifu wa mazingira.
Huu kwamba tunaamini mazingira yetu yatakuwa katika hali ambayo ya usalama, kwa sababu hata jamii wenyewe binafsi imejitolea muhanga kuhusiana na swala zima la kulinda rasilimali hizi za mikoko kuanzia leo hii na sasa hivi. Kwa bahati hapo nyuma tulipopita kabla ya zoezi hili ambalo linafanyika katika swala zima la upandaji wa mikoko, ndugu waandishi, ilikuwa kwa siku ikifika miezi ya Ramadhani, kila mmoja alikuwa ndani ya nyumba hapungui mapolo 40 kwa kila mtu. Lakini baada ya kuanzisha masuala ya mikoko tumezuia kwa mara yetu ya mwanzo kwamba sasa hivi mkaa wakati nyuma ilikuwa unauza shilingi 10,000, lakini leo mkaa unauza shilingi 15,000 hapa kwetu huwezi kupata. Kwa kweli ni jambo moja ambalo la kushukuru Mungu sana na kujalia kwamba sheha ambaye tulionao kwa sasa ni mwanamke mmoja mdogo ambaye kaonyesha mifano mikubwa katika jambo hili, na pia tunashukuru IUCN, watu ambao wametudhamini katika jambo hili, wametuingizia mradi ambao tulikuwa hatutegemei kabisa.
Kwa sababu maeneo yetu yalikuwa yashaharibika, ili tupande mikoko turudishe katika hali yetu ya mwanzo. Na nawaambia wanawake wenzangu tushirikiane na wanaume katika upandaji wa mikoko kwa sababu ni manufaa yetu sote.
Kuna sheria ndogo ndogo ambazo tumeziweka kwa yule ambaye tutamkuta katika zoezi hili anaharibu hali hii tuliyoifanya, basi kwanza ni kumuonya, hatua ya mwanzo, lakini hatua ya pili ni kumchukulia hatua za kinidhamu, ikiwa ni pamoja na kumpeleka katika sehemu zinazohusika.
Mapema kabla ya kuanza kwa zoezi la upandaji wa mikoko, afisa mkuu kutoka Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, kitengo cha Idara ya Misitu Pemba, ndugu Samira Juma Makame, amesema wataendelea kushirikiana na watu wa Shidi ili kuhakikisha uoto wa asili unarejea kama ulivyokuwa awali.
Sote tupo hapa na tutailinda miti hii na tutashirikiana na jamii kuhakikisha kwamba miti hii inaendelea kukua kwa faida ya vizazi vya sasa na vya baadaye.
Kwa upande wake, afisa wa suluhisho za asili kutoka shirika la kimataifa linalojishughulisha na uhifadhi IUCN, ndugu Suleiman Masudi Mohamed, akieleza umuhimu wa mikoko pamoja na shughuli zinazofanywa na shirika hilo.
Mradi huu ni kuwawezesha wakazi wa pwani ambao wanatumia na kutegemea rasilimali za bahari waweze kujidhabiti, kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ifahamike ya kwamba mikoko ni miongoni mwa rasilimali za bahari ambazo zinachangia kwa ukubwa kabisa upatikanaji wa samaki baharini. Takriban zaidi ya 30% ya samaki ambao wanapatikana baharini, maisha yao yanategemea mikoko.
Jumla ya miche 2500 ya mikoko imepandwa katika eneo hilo. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, nne mimi Maulid Hamisi.